Mahangaiko yanayotokana na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko katika maeneo tofauti ya nchi. Uharibifu mkubwa umeshuhudiwa kufikia sasa, huku shule 1,967 zikiathirika mno. Jazanda hiyo katika shule tofauti ilisababisha ufunguzi wa shule uhairishwe hadi wiki ijayo, lakini sasa
Mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu, sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Serikali itatoa mwongozo zaidi baada ya wiki ijayo.
agizo hilo linatofautiana na taarifa ya awali kutoka kwa Wizara ya Elimu iliyosema kuwa ni jukumu la wazazi na wasimamizi wa shule kuhakikisha wanafunzi wako salama wanapoenda na kutoka shuleni. Wizara ya Elimu imeagiza sasa kuwa wanafunzi waliorejea shuleni wanapaswa kusalia huko isipokuwa tu ambako hali itawaruhusu kurejea nyumbani.
Wizara ya Elimu tayari iko na maagizo.
Sasa bodi za elimu za kaunti zinatarajiwa kutoa ripoti ifikapo tarehe 10 mwezi huu kuhusu hali za shule mbalimbali. Rais William Ruto ameagiza wabunge kutumia fedha za NGCDF kukarabati shule zilizoharibiwa na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Isitoshe, serikali imetoa tahadhari kwa wakazi wa pwani kuhusu athari za kimbunga Hidaya.
This cyclone named Hidaya could hit any time.
Sasa mabwawa 178 katika kaunti 33 yametambuliwa kuwa hatari kufuatia mvua kubwa. Kuhusu uhamishaji wa lazima kwa wale walioko katika maeneo ya hatari.
The Ministry of Interior is hereby directed to enforce the relocation notices issued earlier upon their expiry at 6:30 p.m. today. Treasury has been mobilized to, number one, prioritize disbursements to counties to make sure that counties have the necessary resources to deploy intervention to manage this crisis.
Harriet Chimea, K24.